Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, nikukaribishe ni siku nyingine tena, mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Habari zaidi ni za kimichezo, tumejikita zaidi upande wa kimichezo ili kusudi tuweze kukupa hitaji la moyo wako, kile ambacho unakipenda basi tunahakikisha tukipata hapa, kwa sababu masaa 24 siku 7 za wiki, siku zote, yani masaa yote, muda wote utaweza kupata habari kutoka hapa Mashosho TV. Wewe ingia tu pale Mashosho TV alafu utakutana na kitu juu ya kitu. Bwana, familia yetu inazidi kukua sana kwa hivi sasa, na tumefikia watu takriban 100,000. Hii ni kitu cha kujivunia na ni kazi kubwa ambayo inafanyika kuhakikisha kuwa tunapeleka gurudumu hili mbele. Basi wewe unaweza kuwa sehemu ya familia hii ili kwa kusudi kuhakikisha kuwa unapata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashosho TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili. Mara baada ya siku jana, kocha wa Simba Sport Club Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho kuweza kupewa mkono wa kwaheri kutokana na kichapo cha mabao 5-1 alichokipokea kutoka kwa Argentina Miguel Gamondi ambaye ndiye amemfungulia mlango wa uwani na kuweza kutoka. Yes, ilikuwa ni bao 5 takatifu na ni bao 5 ambazo ni za fedhea na aibu kwa Simba. Nafikiri mpaka msimu huu utaisha watakuwa wakifikiria zile bao 5, yani kono la nyani ama mkono wenyewe wanavyoita mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bila shaka itakuwa inakuja picha ya Yanga kichwani mwao. Bwana, siku ya jana mara baada ya kocha Robertinho kuweza kupewa mkono kwa heri, hatimaye timu imewekwa mikono salama ya kocha wa makipa ambaye pia ni kocha by profession anaitwa Dani Cadena ambaye aliwahi pia kutumikia pale Azam FC, na tayari siku ya jana alianza rasmi kuwa train wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi wa Bunju ama Mo Arena kule kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo FC, mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ikiwa ni mzunguko wa 8 wa mechi za ligi kuu NBC msimu huu. Yes, watu wamekuwa na maoni mengi sana kuhusiana na huyu mwamba. Je, wanataka kuona uwezo wake wa namna ya kutrain timu. Je, unaweza kuwa ni uwezo mkubwa kama ambavyo wanatarajia? Comment ni nyingi. Huyu anasema wanaomtaka Mgunda like za kutosha hapa. Anasema jamani, Mgunda mzao mwenzetu. Anasema kama unaamini huyu mwamba atatutoa sehemu moja kwenda nyingine, gongeni like hapa tujuane mapema. Anasema tunamtaka Mgunda akabidhiwe timu, achaneni na hizo ngozi zinatutapeli. Mbona hii timu Mgunda alikuwa anaweza kabisa kuiendesha huo, hata ukimwambia kalale makaburini analelewa, anaelewa. Sasa hivi vizungu havijui ushirikina. Anasema mpeni timu Mgunda sio Matola, chukua huyu mzungu awe na Mgunda kwa okay, sawa. Anasema mbona kama jicho mtihani anaona kweli Yanga wakitunyatia, hakuna kocha hapo, aje Mgunda na Matola. Anasema ewe Namungo, naomba utunyoshee na huyu hata goli 4 tuletee Mgunda wetu. Twaomba haya kwa Nuhu wa Safina. Anasema kocha aje Mgunda, tunaomba tafadhali. Anasema mchukueni Mgunda, Matola hamna kitu pale. Yes, comment nyingi zimekuwa watu wakitaka Mgunda arudi apewe timu ili kusudi waone namna gani anaweza kaiendesha. Yes, wanakumbuka enzi ama dhama za Mgunda, namna ambavyo alikuwa akipeleka timu na vitu kama hivyo. Anasema mbona kama mmempiga jichoni. Anasema mmemtoa wapi huyu? Anasema ifika wakati na wachezaji nao wawe wanajiwajibisha ama kufukuzwa kabisa matokeo yakienda hovyo, maana haiwezekani kocha anawafundisha alafu wao wanaenda kucheza wanavyojua wao, na bado analaumiwa kocha tu kila siku. Kwa nini wachezaji nao wasio wanapewa adhabu? Na ifike wakati huyu analeta wachezaji ambao hawaendani na kasi ya timu wala matarajio ya timu, awajibishwe pia. Yes, huyu anasema Mgunda awe kocha mkuu wa timu ya Simba, yule ni mzawa na boli kutembea tu anajua sana, hebu fikirieni hilo Simba Sport Clubs. Anasema mtuombe tena mechi ya kirafiki, tupige tena pale pale kwenye mchuano. Anasema Dani Cadena pasi Mgunda ingefaa sana, ila yule Matola basi tu. Anasema kwani Mgunda akawakosea nini jamani? Mmetuletea wagonjwa wa macho ili tukifungwa tusimtukane mlemavu.
Okay, sawa. Anasema Mangungu hatumtake sisi. Hizo ni comment ambazo zinaendelea za kuwakataa baadhi ya viongozi wa Simba Sport Club. Anasema Cadena na Mgunda itakuwa combination bora, pia uongozi uangalie namna ya kuboresha kikosi, maana wachezaji wanaonekana kuwa fiti kwa mapambano. Ni Inonga, Maloni, Mwenda, Kanuti, Mzamiru, Kibu, Baleke na Fili. Miquissone Stili anaonyesha mwanga kuelekea kuwa msaada kwa timu. Anasema mmemzungua palefu wanangu, yani kocha amepoteza mechi moja tangu amekuja, mnafukuza kisa goli 5. Alafu mbeleni ndo tuna mechi ngumu na za muhimu. Do anasema maisha yanaenda kasi sana jamani, eti huyu ndo kocha. Anasema mnamtia majaribuni tu huyu jamaa, huko ndani kuna watu wanastahili viboko. Anasema sasa huyu kapigwa au mbona jicho. Anasema Mgunda tumwamini, hatuna haja ya kutuletea muhuni wa kizungu kwa sasa mpaka ligi ishe. Anasema yani ndo anatufanya tufunge magolikipa, mmemwacha ama kweli usiojua ni sawa na usiku wa kiza. Yani viongozi wote hamna lolote, wajinga nyie, tuachieni timu yetu. Yes, hayo ni mapovu ya mashabiki wakiendelea kutema nyongo. Huyu anasema kocha wa makipa kapewa timu. Yes, hizo ni comment tu nyingi sana ambazo yes mashabiki wameendelea kuzishusha hapo. Anasema mbona jicho kama kapigwa na Kibu. Anasema huyu fukuzeni. Anasema huyu fukuzeni, naye anasema mleteni Pitso Mosimane kama tunataka kuwa wakubwa, sio porojo nyingi kwa dadadeki. Anasema tunamtaka Mgunda, acheni ujinga, wenye nchi ya wapi? Wenye nchi ya wapi mmemtoa kafara kulinda viongozi wasio na mipango. Anasema yani kocha aliyetemwa na Azam ndio amempa timu, kweli nyie ni okay, makalio mna kazi sawa. Anasema kocha Labori, anasema mbona mzungu ana kidonda. Anasema huyu ni nani, mbona mnatuchanganya? Anasema huyu si kocha wa makipa huyu, kwa hiyo sasa ndo head coach. Anasema cha msingi tuongeze wachezaji bora zaidi ya tulionao, maana hawa wachezaji wametumika sana, wamechoka, hawana jipya. Uongozi ufanye kitu cha maana, wabomoe bank, walete vifaa vipya vyenye ubora, kikosi kifumuliwe, tuanze upya. Anasema kocha la makipa likiwafundisha kina Baleke kudaka. Anasema huyu ndio kocha sasa. Okay. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimeendelea baada ya kocha Cadena kuweza kukabidhiwa timu kuwa kocha kwa muda. Kwa hivyo ngoja tuone nini ambacho kinakwenda kufanyika. Je, ataweza kuirudisha Simba kwenye mfumo wake wa kawaida ama itakuwaje? Bwana, asante sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutoka hapa kwetu.